Askofu wa Dayosisi ya Karagwe Mchungaji Daktari Benson Kalikawe Bagonza amewataja waziwazi chawa wa Bwana Yesu. Hiyo ni katika ibada ya kuwabariki wachungaji sita katika Dayosisi ya Pare iliyopo mkoani Kilimanjaro. Ibada hii iliongozwa na baba maaskofu watatu kutoka katika dayosisi za Karagwe, ambapo tulikuwa na Askofu Daktari Benson Bagonza, Dayosisi ya Mwanga, Askofu Chedieli Sendoro na Askofu Charles Mjema wa Dayosisi ya Pare. Akihubiri katika ibada hiyo, askofu wa Dayosisi ya Karagwe Mchungaji Daktari Benson Bagonza alisema kuwa chawa wapo siku nyingi na kuwa hata Bwana Yesu alikuwa nao watatu ambao ni Petro, Yakobo na Yohana.
Tujui kwa nini alichukua hawa watatu kati ya 12. Ingekuwa siku hizi hapa kwetu tungeweza kusema kwamba huyu Petro na Yakobo na Yohana katika wale 12, hao watatu walikuwa ndio chawa wa Bwana Yesu, walikuwa chawa wake. Akawaacha hao wengine 9, akawachukua hawa chawa, akapanda nao mlimani, na akiwa huko Mungu akawatokea. Petro akapendekeza wajenge vibanda vitatu, waishi huko mlimani utukufuni, wasirudi tena huku bondeni. Lakini Yesu akakataa. Na sasa wakiwa njiani wanashuka, kama somo letu lilivyosema, Yesu anawaambia yale maneno mliyoyasikia. Akawaonya wasimwambie mtu yeyote yule yale waliyoyasikia na waliyoyaona. Lakini kama mnavyokumbuka, chawa ni chawa, walishindwa kujizuia, wakayasema haya baadaye. Lakini pia chawa ni chawa, ni wabinafsi, hawataki Yesu ashuke, wanatamani kubaki wapi? Kule utukufuni. Hii ndio tabia ya chawa, wanajipenda wenyewe kuliko watu wengine. Lakini pia kama mtakavyokuja kusikia baadaye, ni chawa hawa hawa waliomkimbia Bwana Yesu mambo yalipokuwa magumu. Anawakaribisha, anasema, tazama sasa tunapanda kwenda Yerusalemu, na huko yatatokea yote yaliyonenwa na manabii juu ya mwana wa Adamu. Na yalipotokea, chawa hawakubaki. Walifanya nini? Walikimbia. Sasa kabla sijaingia kwa undani sana juu ya tabia ya hawa chawa, na leo hapa tunataka kutengeneza machawa wengine 6 ambao yanapowapata magumu maaskofu wao, chawa huwa wabaki hawa. Wanafanya nini? Wanakimbia. Bwana Yesu anawakaribisha, anasema, tazama tunapanda kwenda Yerusalemu, na huko yatatokea yote yaliyoandikwa na manabii juu ya mwana huyu wa Adamu. Bwana Yesu anajua ni hatari kwenda Yerusalemu, lakini bado anakazana kufanya nini? Kwenda. Anawaalika wote waende naye kukutana na mambo magumu. Hawaaliki hawa waende kula wali kwamba kuna sherehe. Hawaaliki kwamba waende kula bata, anawaalika waende kukutana na mambo magumu. Na uhakika nao, mtakumbuka alitabiri mara tatu juu ya kufa na kufufuka kwake. Lakini mmesikia wenyewe wale chawa wanauliza, wanasema hivi, anaposema kufufuka ana maana gani? Amekaa nao miaka 3, ametabiri juu ya kufa na kufufuka kwake. Chawa wa kufanya nini?
Somo halikueleweka, lakini amedhamiria pamoja na magumu yote anayokwenda kukutana nayo, ni lazima aende ili aweze kutimiza lile alilotumwa. Bwana Yesu akawaambia maneno haya. Kisha Yesu akawaambia, ninyi nyote mtachukizwa kwa ajili yangu usiku huu, kwa kuwa imeandikwa, nitampiga mchungaji na kondoo wa kundi watatawanyika. Lakini baada ya kufufuka kwangu nitawatangulia kwenda Galilaya. Piga picha. Anawakaribisha kwenda Yerusalemu, ni mlimani. Baada ya magumu yale kutokea, anasema nitatangulia kwenda Galilaya bondeni, na huko ndiko tutakakofanya nini? Tutakakokutana. Ndugu zangu wapendwa, washirika mlioko hapa, tuna siku nzuri sana leo hapa Dayosisi ya Pare. Tumepokea wateule sita wanaoandaliwa, na hivi punde Mungu akipenda wataweka nadhiri za utumishi mteule. Na waona wengi hapa mnashangilia kwa sababu mnazozijua nini, kwa nini mnashangilia. Lakini walio makini kama wapo hapa wanatafakari badala ya kushangilia. Na wapo wengine wasiojua kama washangilie au wanune. Sina hakika hawa wateule sita wako upande gani, wanashangilia au wananuna. Na wasii nyote tutumie muda mfupi kutafakari juu ya tendo hili ambalo Bwana anataka kutenda. Kisha Yesu akawaambia, ninyi nyote mtachukizwa kwa ajili yangu usiku huu, kwamba mchungaji atapigwa na baadaye kuuawa, kwamba kondoo, yani wanafunzi wale, watakimbia na kutawanyika. Lakini anakuja na habari njema mwishoni mwa fungu hilo, anasema lakini baadaye atafufuka na kwenda Galilaya kukutana na waliomkimbia. Ungefanya nini wewe? Kukutana na uliyemkimbia, aliyekusaliti. Mara nyingi wachungaji katika kanisa kongwe kama la kwetu hili la KKKT tunapata picha halisi wakati wa shida, lakini wakati wa raha si rahisi kupata picha halisi ya uchungaji wetu. Tunadhani uchungaji ni utukufu, uchungaji ni sherehe, uchungaji ni heshima, uchungaji ni zawadi, uchungaji ni magari, uchungaji ni pikipiki na mavazi na safari na kunyenyekewa, kama wale chawa watatu na Bwana Yesu kule mlimani. Baada ya kuona ule utukufu, wakapendekeza wabaki wapi? Kule mlimani, kwa sababu huo ndio uchungaji kwao. Picha hiyo inavutia wengi wanaopenda kuigiza kwamba wana wito. Mimi nilipochaguliwa kuwa askofu miaka 20 iliyopita, nilikwenda kuagwa katika chuo kikuu nilikokuwa nikifanya kazi. Mmoja wa marafiki zangu katika sherehe ya kuniaga akaniambia maneno haya, sijayasahau mpaka leo. Akasema, rafiki yetu Benson, sasa unakwenda kuwa askofu, tunakuhakikisha mambo matatu. Tangu sasa mambo haya matatu na uhakika nayo. La kwanza, utakula vizuri daima. La pili, utavaa vizuri daima. La tatu, hutakaa uambiwe ukweli, wakati wote watakuwa na kudanganya tu. Yote matatu nimeyaona.
Nakula vizuri, hata leo asubuhi tumekula vizuri, si ndio ndugu zangu? Tunavaa vizuri, hata hapa nimevaa vizuri, si ndio ndugu yangu? Na uongo tunaambiwa sana. Tunao machawa wengi humo miongoni mwa wachungaji, na kazi ya chawa ni kumdanganya nani? Askofu. Ukienda miji mikubwa katika nchi yetu utasikia sadaka za mamilioni na mabilioni, majengo makubwa, kwaya kubwa. Mpaka mmoja amependekeza KKKT kirefu chake kiwe ni kanisa la Kiinjili la Kiluteri tajiri, KKKT. Hayo yote yanaonyesha utukufu wa mlimani ambao Petro alipendekeza kwa Bwana Yesu kwamba wajenge vibanda vitatu, wabaki wapi? Wabaki mlimani. Lakini hiyo ndiyo hali halisi ya kanisa letu huko vijijini na kwenye vitongoji. Ndugu zangu wapendwa, uchungaji una picha yake original, ni hiyo aliyoisema Bwana Yesu katika somo nililowasomea. Uchungaji ni mateso, ni kusalitiwa, ni kukimbiwa, ni kuuawa, ni kuchukiwa na wenye mamlaka, ni kupungukiwa mahitaji na kulazimika kufanya kazi na wasaliti na wale waliokukimbia. Hata picha ya kanisa letu tunayoiona sasa, kanisa letu hili lililojaa utukufu lilianza kwa mateso, lakini sasa tumeyasahau yale mateso. Tumekuwa kama Petro, tunataka kukaa katika mlima wa utukufu. Kulikuwa na kupigwa, kulikuwa na kuchukiwa, kulikuwa na kufukuzwa na kudharauliwa, kulikuwa na kupiga wachungaji na kondoo wakatawanyika. Picha hii ya kwanza ndiyo mnayoitiwa nyinyi wachungaji sita mtakaoingizwa katika huduma hii takatifu. Haya mengine mnayoyaona ndugu zangu ni utukufu wa bandia. Baada ya leo mchungaji halisi unakuja. Mchungaji wa kweli kwa namna ya Bwana wetu Yesu Kristo katika masomo tuliyoyasikia akitualika kwenda Yerusalemu pamoja naye. Napenda niwaalike nyote kwa ajili ya mambo manne na yatusaidie katika safari yetu ya kujiandaa kuambatana na Bwana Yesu katika njia ya msalaba. Mchungaji la kwanza awe tayari kuwapenda kondoo hata kama wanamsaliti na kumkimbia anapokuwa katika shida. Upendo wa mchungaji kwa kondoo kama aliyouonyesha Bwana Yesu, wamemkimbia lakini bado amewafuata. Mitume wa Bwana Yesu walimkimbia alipokamatwa, lakini alipofufuka alifuatana nao kule Galilaya, akawaambia maneno haya, amani iwe kwenu. Kisha akawapa mamlaka na utume hao wasaliti wake. Wachungaji, katika utumishi wetu tunakutana na walioisaliti imani. Tuwatakie amani ya Bwana wetu Yesu Kristo kama alivyofanya kwa wasaliti wake. Huo ndio uchungaji. Jambo la pili, wachungaji tusiwe wachungaji wa mshahara. Niambie, rudia. Hairudiwi hiyo. Wachungaji tusiwe wachungaji wa mshahara. Mchungaji wa mshahara, kondoo si mali yake. Aonapo hatari ukimbia kujiokoa mwenyewe. Huyu ni mchungaji anayewapiga kondoo, anawafungia huduma, Analisha bila kunywesha, anavunja miguu hata walio wanono, anafanya nini? Anawala. Jiepusheni na neno mshahara midomoni mwenu. Hakuna mshahara utoshao kumlipa mchungaji mwema, haupo. Ukiona mshahara wako unatosha, ujue unachokifanya sio uchungaji, ni ujasiriamali. Haya si maneno mazuri kuambia wachungaji, na askofu wenu aweze kuambia, ila mimi sasa na mimi kama Mtume Paulo naweza kusema chochote. Na mwisho, ndugu zangu wapendwa, mchungaji imempasa aupende na kuuishi ukweli. Ukweli. Na ukweli hauwi ukweli kwa sababu unaungwa mkono na wengi. Maana kuna watu wanafikiri kitu fulani ni kizuri na cha kweli eti kwa sababu kinaungwa mkono na wengi. Ukweli unasimama daima hata kama hauungwi mkono na mtu yeyote. Wachungaji, jifunzeni kusimama na Kristo katika kutetea ukweli wa Injili hata ukibaki hapo. Mimi ninaamini hata mmoja ni wengi. Siku hizi ukweli unachukiwa hata ndani ya kanisa. Asemaye kweli anachukiwa na anayepotosha anashangiliwa. Hata pale mliponishangilia si ajabu nimepotosha. Ndugu zangu, anayekataa ukweli anamkataa Kristo, hata kama ana cheo cha namna gani kikubwa. Unaweza kuwa mkubwa hata tusiweze kula mpaka ufike. Unaweza kuwa mkubwa mpaka wote tusimame ukiingia, lakini ukubwa wako na ukweli ni vitu viwili tofauti. Ndugu zangu, sisi wenye vyeo hatuna chanjo ya kutosema uongo. Hatuna chanjo. Naweza kusimama hapa nikasema uongo kwa sababu sina chanjo ya kunizuia kusema uongo. Kwa hiyo msilinganishe wala kuhusianisha ukubwa wetu na ukweli tunaosema. Hata hawa sita leo hatuwapi chanjo ya kusema ukweli. Hiyo chanjo haipo, tutawapa Biblia, ukweli humo ndani, lakini wanachokifanya ni kitu tofauti. Chanjo ya kweli kwa Mkristo, kwa mchungaji, chanjo ya kweli ni Kristo mwenyewe aliye kweli yote. Nanyi ndugu zangu washarika wapendwa, mmemsikia Yesu Kristo mchungaji mwema akiwaandaa mitume wake kwa ajili ya mateso ya msalaba. Tunaianza Kwaresma hii, tunaalikwa kumtazama Bwana Yesu na msalaba wake, kumfuata mpaka mwisho. Ninawaalika nyote muandamane na Bwana Yesu msalabani. Muwapokee hao wateule tulioletewa leo, muwapende, muwaombee. Mungu amewapenda ninyi, na ndiyo maana anawatumia wachungaji. Anatuma wateule hawa waje kuwahudumia ninyi. Ninawasihi sana ndugu zangu wa Kristo, msiwaharibie hawa wachungaji. Kwa sababu gani? Wana uwezo wa kujiharibia wenyewe. Hawahitaji msaada wenu wa kuharibu mambo. Uwezo wa kuharibu wanao wenyewe, msiwaharibie. Wajibu wenu ni kuwapenda, wajibu wenu ni kuwaombea, wajibu wenu ni kuwasikiliza. Atakayewapokea hawa amempokea yule aliyewatuma, na atakayewakataa hawa Amemkataa yule aliyewatuma. Neno la Mungu.
Baada ya ibada hiyo, askofu wa dayosisi ya Mwanga Chedieli Sendoro akaongoza ibada kwa ajili ya wabarikiwa sita ambao ni Mchungaji Joyce Mweteni, Mchungaji Miriam Mgamba, Mchungaji Ruth Kilango, Mchungaji Petro Mgonja, Mchungaji Ezekiel Mgonja na Mchungaji Elihuruma Mndeme.
Injili kama ilivyoandikwa na Marko Mtakatifu sura ya 6 mstari wa 45 mpaka wa 51 imeandikwa: Mara akawalazimisha wanafunzi wake wapande mashuani, watangulie kwenda ng'ambo hata Bethsaida, wakati yeye alipokuwa akiwaaga mkutano. Hata alipokwisha kuagana nao, akaenda zake mlimani kuomba. Na kulipokuwa jioni, mashua ilikuwa katikati ya bahari, na yeye yu peke yake katika nchi kavu. Akawaona wakitaabika kwa kuvuta makasia, kwa maana upepo ulikuwa wa mbisho. Hata ilipopata kama zamu ya 4 ya usiku, akawaendea akitembea juu ya bahari, akataka kuwapita. Nao walipomwona anatembea juu ya bahari, walidhani ya kuwa ni kivuli, wakapiga yowe, kwa kuwa wote walimwona wakafadhaika. Mara akasema nao akawaambia, changamkeni, ni mimi, msiogope. Akapanda mle chomboni walimo, upepo ukakoma. Wakashangaa sana mioyoni mwao. Habari ambayo nimeisoma ni habari ya Yesu alipokuwa akifundisha, na alikuwa anafundisha karibu kabisa na bahari ya Galilaya, na hapo alitenda ule muujiza wa kuwalisha watu 5,000. Baadaye anawaamuru wanafunzi wake, anawapa amri, anawaamuru. Maana hawakuwa na kuchagua, ilikuwa ni lazima. Anawaamuru wavuke bahari kwenda Bethsaida, tena kwa kutumia chombo dhaifu, mashua, na yeye anakwenda mlimani kuomba. Jioni inapofika, wako katikati ya bahari, Yesu hayupo, bahari imechafuka, upepo umekuwa mkali, mawimbi ni makubwa, wanajaribu kupiga makasia, chombo hakiendi kwa sababu upepo ulikuwa wa nguvu sana. Wanakata tamaa, wanaona mwisho unawakaribia. Mara wakati imekuwa usiku, wanamuona Yesu anatembea juu ya maji, tena anafanya kama vile anataka kuwapita, wakati wao wanataabika chomboni, wanahangaika na upepo mkali, wanaona maisha yanapotea. Wanapiga yowe, wanamwita Yesu. Yesu anawaitikia, anawageukia, anawatia moyo, anawaambia changamkeni, ni mimi, msiogope. Anapanda chomboni, upepo unakoma, kunakuwa na shwari kuu. Ninyi wapendwa wangu, leo mtaanza rasmi safari kama hawa wanafunzi walivyoanza safari kuelekea Bethsaida. Ninyi mtaanza safari mpya katika utume kwa daraja la uchungaji.
Mnakuwa wachungaji leo hii. Katika safari hii ninyi hamna nafasi kubwa ya kuchagua, maana Yesu mwenyewe ndiye amewachagua na kuwaamuru mpande katika chombo kinachoitwa kanisa. Anawaamuru mpande katika chombo kinachoitwa kanisa. Tena anawataka muongoze safari katika bahari inayoitwa dunia. Anataka mvuke ninyi pamoja na wale waliomo katika chombo mnachokabidhiwa, mvuke kuelekea nchi inayoitwa mbinguni. Ndiyo wajibu ambao Bwana Yesu anawapa. Lakini ndugu zangu, kama ilivyo kawaida ya safari, safari ina changamoto zake nyingi. Zipo changamoto nyingi. Chombo mnachosafiria ambacho ndio mmeamrishwa kupanda mkiongoze muwapeleke watu katika nchi inayoitwa mbinguni, kina mapungufu yake mengi. Chombo hiki kinachoitwa kanisa kina mapungufu yake mengi, lakini ndicho chombo ambacho mmekabidhiwa mvuke ninyi pamoja na wote waliomo ndani ya chombo hicho. Bahari mnayoisafiria hii ya dunia ni bahari ambayo haina chombo hicho kimoja tu peke yake, hilo kanisa ambalo Bwana Yesu amewaita muongoze na kuwapeleka watu katika nchi iliyoko kule ng'ambo mbinguni. Vipo pia vyombo vingine vingi katika bahari hiyo. Vipo vyombo vingi katika hiyo bahari. Lakini vile vile katika vyombo hivyo vingi wapo manahodha wengi ambao nao wanaongoza vyombo vyao kwa namna yao. Wapo manahodha wengi katika bahari hii. Lakini pia katika bahari hii kuna viumbe vingi vya hatari ambavyo mtakutana navyo. Wasafiri wengine ambao mnawaongoza waliomo katika chombo ambacho mnakabidhiwa kukiongoza wana matarajio mengi juu yenu. Wana matarajio yao mengi. Mengine ni ya kweli kabisa kutoka moyoni, mengine ni sahihi, mengine sio sahihi, lakini wana matarajio mengi wale wasafiri ambao mnawaongoza katika chombo mnachokabidhiwa. Lakini ninyi wenyewe pia mna matarajio yenu. Hatujui, maana mkiulizwa mnasema yale ambayo yamekaa Kikristo Kristo. Hatujui mioyoni mwenu mna matarajio gani, lakini mnayo matarajio ninyi wenyewe. Wale walio katika vile vyombo vingine vinavyosafiri katika bahari hii inayoitwa dunia, cha ajabu ni kwamba pamoja na kwamba wapo kwenye vyombo vingine, lakini wana matarajio fulani kutoka kwenu ninyi ambao mnakabidhiwa chombo hiki kanisa leo. Kwa wale ambao tayari mna waume zenu au wake zenu, waume zenu na wake zenu pia wana matarajio yao juu yenu kwamba baada ya leo itakuwa hivi, itakuwa vile. Wana matarajio yao. Familia zenu, ndugu zenu, wazazi wenu, watoto wenu, kila mmoja naye ana matarajio yake Na mjue kwamba matarajio ya kundi lolote yasipofikiwa, ndipo jioni huanza kuingia, ndipo mawimbi yanaanza kupiga, upepo unaanza kuwa mkali, mnakutana na mazingira magumu ya kuitenda kazi ya Mungu katika kukiongoza chombo hicho na waliomo. Pepo zitavuma, mawimbi yatapiga, hali itabadilika na kuwa ya hatari, na mkikosa msaada, kwa hakika mawimbi yatawashinda, chombo kitazama, maisha yatapotea, ya kwenu na ya wale mnaowaongoza. Mkikosa msaada, maisha yatapotea. Yesu aliye msaada wenu hayuko mbali, yupo karibu nanyi wakati wote. Lakini ni kawaida ya Bwana Yesu kufanya kama vile anapita, kama vile haoni yanayotukia. Kama ambavyo tumesoma habari za wanafunzi hawa, wanahangaika, ni usiku, wamekata tamaa, lakini Yesu anafanya kama anataka kupita mpaka wanalazimika kupiga yowe. Kisoma habari za kufufuka kwa Yesu alipokuwa amefuatana na watu wale wawili njiani, walipofika walikokuwa wanakwenda, kusoma kwenye Injili ya Luka sura ya 24, anasema alifanya kama anataka kuendelea mbele. Wakamsihi wakamwambia, Bwana, kaa pamoja nasi kwa kuwa kumekuchwa na mchana unakwisha. Akaingia kwao akakaa pamoja nao. Bwana Yesu atafanya kama vile anataka kupita. Atakachosubiri kukisikia ni mwaliko wenu ninyi kumuita katika mazingira hayo, kupiga yowe la kumuita Bwana Yesu kwamba mnamhitaji ili apate kuwasaidia. Mkimuita yeye huitika, atakaa pamoja nanyi, atatuliza mawimbi ya bahari, nanyi mtakuwa katika shwari kuu. Acheni kuangalia sana matarajio ya watu. Sio kwamba ni vibaya kuangalia matarajio ya watu, lakini acheni kuyaangalia zaidi matarajio ya watu na kuyang'ang'ania kama vile ndiyo msingi wa huduma yenu. Lakini pia acheni kung'ang'ania matarajio yenu kama ndiyo msingi wa huduma yenu. Angalieni na mshike sana matarajio ya Bwana wa kanisa. Yeye anatarajia nini kutoka kwenu? Yaangalieni hayo, yashikeni hayo na mkayatende hayo. Ndipo huduma yenu itafanikiwa sana. Ndipo mawimbi na dhoruba vinavyojitokeza katika bahari ambamo mnaongoza chombo hiki kanisa yatatulia. Yeye atawasaidia, atawaitikia kilio chenu, atawasaidia na kutakuwa na shwari.
Askofu wa Dayosisi ya Pare ambaye ndiye mwenyeji wa ugeni huu, Mchungaji Charles Mjema, akatumia fursa hii kutoa shukrani zake za dhati kwa wote walioshiriki katika ibada hii.
Kwa niaba ya vyombo vya mamlaka vya Dayosisi ya Pare kuwakaribisha ili muweze kushiriki pamoja nami katika kutenda jukumu hili la kikatiba lililowekwa mbele yangu. Baba Askofu Sendoro, karibu. Baba Askofu Bagonza, karibu.
Dayosisi hizi zimekuwa na urafiki wa muda mrefu sasa, ambapo gharama kubwa inayobeba urafiki huu ni upendo tu. Pamoja na mambo mengine, ibada za ubarikio zilianzia katika dayosisi ya Mwanga mnamo Novemba 6 mwaka 2022, ambapo walibarikiwa wachungaji sita.
Tarehe 29 mwezi wa kwanza mwaka 2023 ilikuwa ni zamu ya Dayosisi ya Karagwe ambapo alibarikiwa mchungaji Irene Ponsheni Bufure, na tarehe 19 mwezi wa pili mwaka 2023 ilikuwa ni zamu ya Dayosisi ya Pare ambapo walibarikiwa wachungaji sita. Hadi wakati mwingine, mimi ni Merabu Birakashekwa.